Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, tumaini letu Kristo. Tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii na wakati huu ambao Mungu ametupa kwa ajili ya siku ya leo, kuendelea kuliadhimisha sana jina lake takatifu, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lisiloshindwa na jina lolote lile. Mimi nakukaribisha sana mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Bwana ametupa neema juu ya neema katika wasaa huu, tuendelee tena kulitia jina lake katika kipindi chako cha Command Your Day, na mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Nakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa. Bwana amekusudia kukubariki, Bwana amekusudia kukuinua, Bwana amekusudia kuyafuta yaliyopita jana na kukupa siku iliyo mpya nzuri machoni pake. Nao unaipaswa kuendelea kufuatilia na kuendelea kujifunza kutoka kwake, ili akapate kuachilia kile ambacho yeye amekusudia aweze kukiachilia katika maisha kwako. Na kuombea baraka za Mungu zisipungue kwako, na kuombea baraka za Mungu ziendelee kutembea na wewe, baraka za Mungu ziendelee kutembea na wewe. Mkono wa Mungu usipunguke hata siku moja. Uweza wa Mungu uendelee kukushika kila itwapo leo. Na niliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Fungua moyo wako tena, mbingu ziko tayari kwa ajili ya kukuhudumia kwa kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kutokea katika maisha kwako katika siku ya leo ambayo Bwana ameifanya. Ninaomba niombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wala hatuna Mungu mwingine. Asante kwa sababu ya utoshelevu wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya uongozi wako katika njia zetu. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Tuende kwa nani wakati kwako yako maneno ya uzima? Tuende kwa nani wakati kwako ipo neema? Tuende kwa nani wakati kwako kuna nguvu na uweza? Ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, ukapate kujifunua kwetu na kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako, ukiziangusha kila kazi mbovu za yule mwovu shetani na maroho yoyote ya yule adui hayana nafasi katika maisha kwetu. Tunatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, neema ya kwako Bwana itadhihirika katika siku ya leo kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana ametumaini kwako, kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekusubiri e Bwana Jehova mtakatifu, katika jina la Yesu uonekane kwa ajili ya kila mmoja na ukapate kumsaidia tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba Baba, ukaanze pamoja nasi na ukahitimishe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu katika kitabu kile kitabu cha neno la Mungu katika kitabu kile cha ile neno la Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Ninaomba kuuliza swali kupitia neno hili ambalo Mungu alilotupa katika siku ya leo. Ni nini hasa huwa kinakutangulia kwenye siku uliyo nayo? Leo hii Mungu anasema na sisi kupitia Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 3, siku hii ya leo, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye, ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, kama moto uteketezao. Yako mambo mengi sana kila mahali tunapopaendea. Viko vitu vingi sana vinavyoweza kutishia maisha yetu. Yako mapando mengi ya adui ambayo yanaweza yakatangulia mahali ambapo Mungu ametupa pawe urithi wetu. Na wakati mwingine ili usiweze kuona ya kwamba panafaa kukaa, na wakati mwingine ukatishika kwa sababu ya kile ambacho unachokiona. Hii ni habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanaambiwa na Mungu kwa habari ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili ya Yordan.
Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliwaambia anawatangulia siku hii ya leo kuvuka kwenda mbele yao, kuvuka kwenda mbele yao. Mungu hatakutangulia kusimama, Mungu atakutangulia kuvuka. Nisikilize nachojaribu kuzungumza na mtu hapa. Mungu atakutangulia kuvuka. Hautakiwi kuona kila changamoto, kila mapito ni kwa ajili ya kukusimamisha. Unapaswa kuona ya kwamba ni sehemu mojawapo ya kuvuka. Uvuke kielimu, uvuke kiuchumi, uvuke kiafya, uvuke kimahusiano na ndoa, uvuke kinyadhifa mbalimbali. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai ya kwamba Mungu akupe ile anointing ya kwake ya kukutangulia, upako wa Mungu kukutangulia, ukutangulie kwenye kila jambo, ukutangulie kwenye kila jambo. Kuanzia siku hii ya leo, unaelekea ofisini, Bwana amekutangulia. Unaelekea kwenye majukumu haya, Mungu amekutangulia. Jiambie na kulikumbusha hilo neno, kwa kuwa siku hii ya leo nimejua ya kuwa Bwana amenitangulia kuvuka. Narudia tena, Bwana amekutangulia kuvuka yale ambayo wengine walishindwa kuvuka. Hautabaki nyuma ya Yordan, utaenda mbele ya Yordan, utavuka kuelekea ng'ambo ya Yordan. Kuna watu wamebakia nyuma ya ng'ambo, lakini mimi nawaambia leo hii, huu ni wasaa wa kwako. Mungu anataka uvuke kwenda ng'ambo ya pili ya Yordan. Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza, aendelee kukusaidia, aendelee kukuongoza kila iitwapo leo. Uendelee kuona mkono wake wenye nguvu na wenye rehema, ukiendelea kukubariki, ukiendelea kukutunza, ukiendelea kukushindia kila iitwapo leo kwenye maisha ya kwako. Unahitaji kuvuka. Mimi sijui ni wapi unapohitaji kuvuka, lakini inawezekana unahitaji kuvuka kwenye masuala ya ndoa, masuala ya afya, masuala ya kazi, masuala ya yoyote yale ambayo umekuwa nayo. Naomba rudie maombi haya nyuma yangu. Sema tu, e Mungu Baba, nasadiki juu ya uweza wako, nasadiki juu ya uongozi wako. Leo hii ninakuomba katika uweza na nguvu zako ukapate kunitangulia, unitangulie kuvuka kwenda mbele yangu, kwenda mbele yangu e Bwana, kama moto uteketezao. Ninakuomba katika siku ya leo ukateketeze kila kitu chochote kilichonizuia, kila mazuio, kila roho zozote zinazonisubiri njiani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza katika siku ya leo ya kwamba Bwana wangu unavuka nami kwenda mbele yangu, ili kama moto kuteketeza na kuangusha. Mimi sijui e Bwana wameweka nini, mwambie Bwana asambaratishe, nami nakuombea katika jina la Yesu, ule moto wa Bwana uteketeze hiyo roho ya hayo magonjwa, hiyo roho ya huo udhaifu, hiyo roho ya huko kukataliwa, hiyo roho iliyosimamishwa mbele yako. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ikapate kuanguka sasa, ikapate kuanguka sasa. Na iamuru katika jina la Yesu, na iamuru katika jina la Yesu ya kwamba leo hii nimejua ya kuwa Bwana amenitangulia kuvuka kwenda mbele yangu. Ninakuomba Bwana, tangulia kuvuka kwenda mbele yangu kama moto uteketezao. Unisaidie Bwana, nipate kufika mahali pa hatima yangu, nipate kufika mahali pa destiny yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ongoza njia zangu, uwe msaada wangu, uwe kimbilio langu, uwe ngome yangu, msaada kwenye mateso yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba e Bwana, unifungue vifungo, uondoe mateso, kila magonjwa, kila udhaifu, kila roho ikapate kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika utukufu na heshima ya jina lako takatifu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akutunze sana na Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza daima. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Endelea kufuatilia kipindi cha Command Your Day na Mungu wa mbinguni aendelee kukuonekania daima na zaidi na zaidi. Ikiwa kwamba unahitaji maombi na ushauri, tafadhali tuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0677968604. Mungu akutunze, endelea kubarikiwa na Bwana. Usisahau kushare ibada hii na watu wengi wengi zaidi, kuendelea kuambia habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Mungu akutunze, siku yako imebarikiwa na Bwana amekutangulia kwenda mbele yako Kama moto. Amekutangulia kuvuka kwenda mbele yako kama moto. Anakwenda kuteketeza, anakwenda kuangusha ili ukafike kwenye Kanaani au destiny ya kwako. Mungu akubariki. Shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.